Yesu asifiwe. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika ibada ya Morning Glory hapa kanisa la VCCT Mbezi Beach. Tunamshukuru Mungu kutupa neema ya kukusanyika asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada hii ya Morning Glory. Napenda kumshukuru Mungu kunipa neema ya kusimama mbele yako asubuhi ya leo, lakini pia napenda nichukue nafasi hii kumshukuru mchungaji kiongozi pamoja na mama na uongozi mzima wa kanisa kwa ujumla kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nitazungumza kwa kifupi. Somo letu litakuwa juu ya namna ya kutunza uamsho, namna ya kutunza nguvu ya uamsho. Na andiko letu la msingi linatoka katika kitabu cha Matendo sura ile ya pili na ule mstari wa 42. Naomba nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya asubuhi njema leo ambayo umetupa Bwana kukisogelea kiti chako cha rehema na kufanya ibada ya Morning Glory. Katika jina la Yesu Bwana, ninaomba ukanipe neema kulinena neno lako katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Andiko langu la msingi ninasoma kitabu cha Matendo sura ya pili mstari wa 42. Neno la Mungu linasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate, katika kusali. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa ni watu walioamini ambao ni wanafunzi wa Yesu Kristo, walidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kwa mwezi huu mzima tumekuwa na watumishi mbalimbali ambao wamesema juu ya hii topic ya uamsho, na wiki iliyoisha ilikuwa na mkazo wa sikukuu ya Pentekoste, na ile Matendo sura ya kwanza ule mstari wa 8 tuliona jinsi ambavyo ahadi ya Kristo ilianza kutimia, lakini pale andiko linasema kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na katika Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo katika utangulizi wangu niseme kwamba hakuna uamsho pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uamsho pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini nikisoma pia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 20, ninapenda andiko hili. Mtume Paulo anawaandikia Wakorinto, anawaambia kwamba maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Yaani ufalme huu wa Mungu si wa maneno maneno tu, bali uko katika nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote inadhihirisha umuhimu wa nguvu katika maisha ya Mkristo mmoja mmoja binafsi, lakini pia kwa kanisa kama familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mtume Paulo huyo huyo anawaandikia Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 5. Mtume Paulo anawaandikia Wathesalonike, neno la Mungu linasema ya kwamba Injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi ambavyo Mtume Paulo anaendelea kukazia kwamba Injili aliyoihubiri kwa Wathesalonike haikuwa katika maneno matupu, bali ilikuwa katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na katika udhihirisho mwingi. Hiyo ndio inamaanisha kwamba umuhimu wa nguvu unaendelea kukuweka mkazo na msingi kwamba nguvu ni muhimu sana katika kuifanya imani ya Kristo kwa muumini mmoja mmoja kuwa halisi, lakini pia kulifanya kanisa liweze kutembea katika nguvu ya Mungu iliyokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja mmoja, kwa mfano nikirudi hapo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 4, kabla ule mstari wa 20, nikisoma ule mstari wa 12b, Mtume Paulo anasema kwamba tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahili, twastahimili.
Haya ni mambo ambayo yanawapata mtu mmoja mmoja anayeamini kwamba sio rahisi sana mtu anayetukanwa akaweza kubariki kama hana nguvu ya Roho Mtakatifu, na sio rahisi sana mtu akiudhiwa akastahimili kama hana nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu sana katika kumsaidia huyu muumini, huyu Mkristo aweze kuenenda na kutembea katika maisha ya Ukristo yaliyokusudiwa na Mungu. Lakini katika maisha ya kila siku pia ya mtu mmoja mmoja tunakutana na mambo mengi sana ambayo kimsingi hauwezi kuyashinda kama usipotembea katika nguvu ya Mungu. Huko kwenye jamii tunakutana na watu ambao wameweka matumaini yao kwa waganga wa kienyeji. Tuna watu tunakutana nao ambao wameweka matumaini yao kwa wachawi. Lakini kwa mtu anayemwamini Kristo, hatumtegemei awe sehemu ya mambo ya jinsi hiyo, kwa sababu huyu mtu ni mwana wa Mungu. Neno la Mungu linasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo huyu ambaye amezaliwa mara ya pili ni mtoto wa Mungu, tunamtegemea atembee katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ni zaidi sana ya nguvu zingine zozote ambazo zinatawala na watu wanazitumainia katika ulimwengu huu uliopotoka. Lakini upande wa pili pia kama kanisa ni muhimu sana kanisa kuendelea kutembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kusanyiko la kanisa kama halina nguvu ya Roho Mtakatifu, basi hilo kusanyiko litakuwa halina tofauti na makusanyiko mengine ambayo tunakutana huko mtaani, kama makusanyiko ya vikoba, makusanyiko ya vyama vya ushirika, makusanyiko ya vyama vingine mbalimbali vya kijamii. Lakini kinachoifanya kanisa liwe kusanyiko la kipekee la aina yake ni kwa sababu kanisa lina nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa haya yote tumeyaona kwa mwezi mzima, watumishi mbalimbali wamenena mbele zako kama ambavyo nimekwisha kusema awali. Sasa namna gani tutaweza kuhifadhi hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu tuliyoipokea na tukaendelea kutembea katika nguvu hiyo? Ndio tunarudi hapa katika kitabu cha Matendo sura ya 2 na ule mstari wa 42. Matendo sura ya 2 mstari wa 42. Pale nitaweka mkazo kwenye mambo matatu ambayo yako dhahiri kwenye mstari huo. Jambo la kwanza ni kudumu katika fundisho la mitume, kwamba ili Mkristo mmoja mmoja, ili kanisa liendelee kuhifadhi na kutunza uamsho, ni muhimu sana likaendelea kutembea katika fundisho la mitume. Sehemu nyingine neno la Mungu linasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo huyu mtu mmoja mmoja ambaye ni mwamini anapotembea akilifuata neno la Mungu anadumu katika fundisho la mitume. Lakini pia kanisa la mahali pamoja linapoendelea kudumu katika fundisho la mitume linaendelea kujengwa katika ule msingi ambao Yesu Kristo aliujenga. Siku moja Yesu Kristo anawauliza wanafunzi wake, watu wanasema ya kwamba mimi ni nani? Wengine wakasema wewe ni Elia, wengine wakasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Lakini Petro anasema ya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anamjibu Petro, anamwambia ya kwamba wewe ndiyo Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Yaani juu ya ufunuo huo ya kwamba Kristo Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa linapoendelea kujengwa katika msingi huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikisoma katika kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8 kwenye Agano la Kale, nakutana na maneno ambayo yananisaidia kujenga na kuweka mkazo kwenye pointi hii ya kudumu katika fundisho la mitume. Mungu anazungumza na Joshua ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali ukitafakari usiku na mchana, uangalie sana kutenda sawasawa na aliyomo ndani yake, na ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kwa muumini na kanisa linapodumu katika fundisho la mitume, tunaweka msisitizo na mkazo kuhakikisha kwamba tunadumu katika neno la Mungu, katika kuliishi neno la Mungu. Yakobo anasema ya kwamba imani pasipo matendo imekufa. Imani isiyo na matendo imekufa.
Na hili nililotoka kulisoma hapo katika kitabu cha Joshua inasisitiza kwamba alitafakari usiku na mchana na aangalie kutenda sawasawa na aliyomo ndani ya hiyo Torati. Sio tu kusoma na kutafakari bali pia katika kutenda, angalie kutenda sawasawa na kilichomo ndani ya hiyo Torati. Na kwa kufanya hivyo ndipo atakapoifanikisha njia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa siku za leo linakutana na changamoto nyingi sana. Kuna sanaa nyingi na sarakasi nyingi, lakini haya yote yanatokea kwa sababu watu wameacha kudumu katika fundisho la mitume. Namna pekee ya kuepukana na udanganyifu mwingi ulioko duniani, ina imani nyingi ambazo zimeibuka duniani ambazo ni potofu, ni kudumu katika fundisho la mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa muda wangu si mwingi sana, niende kwenye pointi ya pili. Pointi ya pili iko kwenye mstari huo huo wa 42, Matendo sura ya pili. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika. Pointi ya pili ni kudumu katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kudumu katika ushirika ni muhimu sana kwa mtu Mkristo mmoja mmoja, lakini pia kwa kanisa la mahali pamoja, kwa sababu ndio namna pekee ambapo tunapata kujengana, kutiana moyo katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mwezi wa pili au wa tatu tulikuwa na theme ya ushirika wote, tulikuwa naita wote. Kwa hiyo pale pia mambo mbalimbali, watumishi mbalimbali walisimama wakaweka msisitizo wa kuonyesha umuhimu wa ushirika wa kanisa la mahali pamoja. Lakini hapa kwa sababu tuko katika mwezi huu wa uamsho, pia tunarudia hapo kuweka msisitizo kwamba ushirika ni sehemu muhimu sana katika kuhifadhi nguvu ya Roho Mtakatifu na katika kutunza uamsho. Hapa nisome katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza na waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari ule wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuruni, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha na dhambi yote. Narudia tena, tukisema mstari wa 7, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuruni, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Ile sehemu ya kwanza inaanza na bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuruni. Hii kwa Kiingereza inasema, if we walk in the light as he is in the light, we are fellowship one with another, and the blood of Jesus cleanses us from all sins. Hii ni conditional statement. Sentensi inapoanza na if ni conditional statement. Kiswahili inaanza na bali, kwamba hii sehemu ya kwanza, ile sehemu ya pili inaitegemea sehemu ya kwanza, kwamba kumbe tukienenda nuruni kama yeye Kristo alivyo nuruni, twashirikiana sisi kwa sisi. Hapa nitaka kuweka mkazo kwenye pointi yangu ya pili ya ushirika, kwamba ushirika hata watu wasio wa imani yetu kuna namna wana ushirika. Wale ambao wanakwenda kwenye vyama vya michezo wana ushirika, wanaokwenda kwenye vyama vya kijamii vya aina mbalimbali wana ushirika. Lakini sisi kama wafuasi wa Kristo pia tuna ushirika, na ushirika wetu ni muhimu sana ukajengwa katika msingi wa neno hili, kwamba hakuna ushirika kama hatuenendi nuruni. Ni lazima ushirika wetu ujengwe katika msingi wa kuenenda nuruni, kwamba tukienenda nuruni basi tuwashirikiana sisi kwa sisi, na matokeo yake ni kwamba damu ya Yesu Kristo inaendelea kutusafisha na dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa kanisa la mahali pamoja, bila nguvu ya Roho Mtakatifu, bila nguvu ya Roho Mtakatifu, yaani ushirika wetu unakuwa hauna tofauti na vyama vingine tu na vikundi vingine.
Kanisa panaweza pakaa tu kama mahali ambapo watu wanakusanya ili wabadilishane contact za biashara na mambo mengine mengine ambayo sio ya kiimani, in the absence ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini tukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ushirika wetu, fellowship yetu inajengwa katika msingi huu wa neno la Mungu na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pointi ya tatu, nikirudi katika Matendo sura ya 2 na ule mstari wa 42, pointi ya tatu, tumeona ya kwanza ni kudumu katika fundisho la mitume, pointi ya pili ni kudumu katika ushirika, na pointi ya tatu ni katika kusali. Lakini pengine nikazie tena pale kwenye pointi ya pili. Hii habari ya kudumu katika kuumega mkate inaangukia hapo hapo kwenye kudumu katika ushirika, kwamba kanisa la kwanza walidumu katika ushirika, na kama sehemu ya ushirika inaonekana ulikuwa ni utaratibu wao kabisa. Kila mara walikuwa wanakutana pamoja, wanaumega mkate pamoja, kwa maana ya kushiriki chakula pamoja. Na sisi kama kanisa la Mahali Pamoja, mwezi ujao, mwezi wa 6 ambao ni mwezi wa familia, ratiba ya kanisa inaonyesha kwamba kuna matukio kadhaa ambayo yanatuweka pamoja kama familia. Tutakuwa na family day, lakini pia tutakuwa na ile siku ambayo inakuwa na majumuiko, program za michezo. Hii zote ni katika kuendelea kutia mkazo katika kuwa na ushirika. Kwa hiyo pointi ya tatu ni kudumu katika kusali, kudumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni namna ya muhimu sana pia katika kuhakikisha kwamba tunatunza nguvu na tunatunza uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 16 na 17. Pointi yangu iko katika mstari wa 17. Mstari wa 16 inasema, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Pengine nisome na ule wa 18. Neno la Mungu linasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hoja yangu ni katika mstari wa 17 ambayo inasema ombeni bila kukoma. Kuomba bila kukoma maana yake ni kwamba maombi lazima yawe sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Maombi lazima yawe ni lifestyle ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumetumia lile andiko ambalo Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba hamkuweza kuomba kukesha pamoja nami hata kwa saa moja. Mara nyingi tumetumia ile andiko kama kwamba hiyo ni standard ambayo Yesu aliiweka kwamba angalau mtu aombe kwa lisali moja. Lakini kwa msingi wa andiko ambao tumesoma hapa, ombeni bila kukoma, inawezekana lisali moja kwa siku kawa ni muda mdogo sana. Pengine hiyo ni standard ya Mkristo mchanga ambaye ndio ameanza kukulia wokovu. Lakini pia nikijaribu kulifaa watu wa imani nyingine ambao tuko nao kwenye jamii, unaona kuna watu wanaitwa wa swala tano. Wale watu wa sala tano maana yake ni kwamba ni watu ambao kwa siku wanahakikisha kwamba wamekwenda kwenye ibada si chini mara tano kwa siku. Lakini pia tukijifunza kutoka kwenye desturi ya Wayahudi, inaonekana kwamba ilikuwa ni desturi kabisa ya Wayahudi kuhakikisha kwamba kwa siku mtu anaomba mara tatu. Ilikuwa ni utamaduni kabisa wa Kiyahudi mtu kuomba mara tatu, ambao ni asubuhi, mchana na jioni. Kwa kama ni asubuhi, mchana na jioni, ni kwamba maombi yamekuwa ni sehemu ya lifestyle ya muamini. Na sasa nikiunganisha hii na kuomba bila kukoma, angalau sasa inameki maana kwamba mtu anayeomba bila kukoma ni mtu ambaye maombi yake ni sehemu ya maisha yake.
Na kuna vitu vingi sana katika maisha yetu ya Ukristo bila kuwa na maombi haya bila kuyafanya maombi kuwa sehemu ya maisha yetu, ni vitu vitakuwa vitokei, vitakuwa haviendi, vitu vitakuwa vinagoma, na hata Ukristo wenyewe utakuwa ni kama ni mzigo, utakuwa ni mgumu. Lakini mtu anapokuwa ameyafanya maombi kuwa sehemu ya maisha yake ya kila siku, kuna namna ambavyo maongozi ya Roho Mtakatifu kwake na maongozi ya Mungu katika maisha yake yanakuwa halisi. Lakini pia niseme kwamba wakati mwingine tumechukulia maombi kana kwamba ni namna fulani ya kutusaidia kwenda mbele za Mungu ili tuweze kumwambia shida zetu kwamba Baba wa mbinguni, ninataka unifanyie hiki na kile, 1 2 3. Lakini katika somo hili asubuhi ya leo, naomba niseme kwamba maombi ni sehemu ya muhimu sana ya kutujengea ushirika kati yetu sisi kama waamini na Mungu wetu. Lakini maombi pia ni namna ya kutuconnect sisi waamini na source na chanzo cha hiyo nguvu ambayo tunahitaji katika kudumisha uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ni lazima yawe sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Ni lazima yawe sehemu ya lifestyle ya maisha yetu. Na tukidumu katika kuomba na tukidumu katika kusali, tutaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anakuwa msaada kwetu, kwa sababu katika maisha yetu ya kila siku, ya kazi, ya familia, ya biashara, tunakutana na mambo mengi sana ambayo wakati mwingine akili hazina matunda, lakini namna pekee ambapo tutapata ule uongozi wa Roho Mtakatifu, tutapata ile neema ya kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu na kupata maongozi ya Roho Mtakatifu, ni pale ambapo maombi yanakuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku, yanafanya ile milango yetu mitano ya fahamu kuwa sensitive, lakini yanaufanya pia ule mlango wa kiroho wa imani uwe sensitive, kwa sababu ule mlango wa imani pia ni kwamba lazima uwe sensitive, kwa sababu utapokuwa unadumu katika kulishika neno, ambayo ilikuwa ni hoja yetu ya kwanza, kudumu katika fundisho, lakini hii ya tatu ya kudumu katika kuomba. Hivi viwili vikienda pamoja, ndipo ambapo pia hata ile silaha ya imani tutaiona ikifanya kazi kwetu na ikiwa halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa kuleta ujumbe huu kwako, ndugu Mkristo unayefuatilia ibada hii ya Morning Glory, na tunapoianza wiki hii leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, nimwombe Mungu ya kwamba akakufanyie neema kuhakikisha kwamba unatembea katika haya mambo matatu, yani kudumu katika fundisho la mitume, kuwa na ushirika, yani uhakikishe ni sehemu ya ushirika wa kanisa la mahali pamoja, lakini hata katika familia yako uhakikishe kwamba kuna ushirika, na pointi ya tatu kuhakikisha kwamba unadumu katika maombi wakati wote na kujijenga katika imani iliyo takatifu ya kuomba katika Roho Mtakatifu. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante Bwana kwa neema ulionipa kulinena neno hili mbele ya watu wako. Katika jina la Yesu Kristo, neno lako halitakurudia bure, bali litatimiza makusudi yako Bwana kwa watu wako. Halitakurudia bure Bwana, litakuwa ni mbegu itakayozaa mmoja mara 30, mwingine mara 50, mwingine mara 100. Katika jina la Yesu Kristo, watu wako Bwana, tunapoianza wiki hii mpya, achilia neema Bwana ya kutembea katika mapenzi yako. Achilia neema Bwana ya kutembea katika fundisho la neno lako. Achilia neema Bwana ya kuwa na ushirika. Achilia neema ya kudumu katika kuomba na kusali katika jina la Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru. Asante Bwana, umekuwa mwema, umekuwa mwingi wa fadhili. Tufanyie siku njema na ya baraka, tufanyie wiki njema na ya baraka, na sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa neema ya kusimama mbele zako na kukuhudumia asubuhi ya leo. Nikutakie siku njema na ya baraka. Amen.